Tunaishi katika siku za mwisho na kizazi kinachoshuhudia uharibifu wa mwisho hakijaachwa pasipo onyo na hukumu za Mungu zinazoharakisha. Kupitia maonyo ambayo Mungu ameyatoa, nafasi inatolewa kwa wanaotaka kuepuka uharibifu wa jumla unaotishia kuijia Babeli. Dunia yote yapaswa kuangaziwa kwa utukufu wa ujumbe huu na mioyo ya akili vitaandaliwa kupokea ujio wa mfalme wa wafalme. Lakini ujumbe huu wa neema kama unavyokataliwa kwa ujumla na wanaodai kuwa ulimwengu wa Kristo ni sawa kama ujumbe wa Masihi ulivyokataliwa na taifa la Wayahudi. Ni wachache tu watapokea ushuhuda wa kweli, kwani kila ushawishi ambao shetani anaweza kuutumia dhidi ya kuzuia kupokelewa kwa kweli za Mungu utatumika. Swali la msingi sana na wakati huu ni hili: ni nani aliye upande wa Bwana? Nani ataungana na malaika kutangaza ujumbe wa kweli kwa ulimwengu? Nani atapokea nuru itakayojaza dunia yote kwa utukufu wake? Ni kitabu cha Review and Herald, Novemba 5, 1889. Bwana akubariki.